Pole sana Bwana Godbless, na tumai kuwa bado nchini Tanzania tutajaribu kupata gangaganga ya hapa na pale, wakati ambapo tunangojea mambo yako yaweze kushughulikiwa yawe sawa, alafu vile vile pia upate nafasi ya kuweza kuzuru nchini Kenya. Swadakta mpenzi msikilizaji, naomba tuandamane hadi kule katika mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo tunakutana na mjumbe yule Bwana Godbless Lema ambaye alikuwa anasafiri kuelekea nchini Kenya ili akaende kupata matibabu na vile basi kupata kusimamishwa katika mpaka na kuombwa na wale ambao wanahudumu pale kuwa wangependa kuona vibali vyake vya usafiri na vile vile pia wahakikishe kuwa viko sawa ili wampatie nafasi aweze kufululiza. Alipofika pale, mpenzi msikilizaji, kuna mambo kadha wa kadhaa ambayo yalitokea na baadaye kumpelekea kuwa na kauli tofauti na kupanga safari yake kivingine. Karibu sana katika idhaa yetu, naomba ukajiandikishe kama hujajiandikisha, na vile vile pia ukapende kanda hii ili ikapate kuangaziwa kwingi. Na ukiwa uko na nafasi pia unaweza kuweka comment yako ili tukapate kujuzana, ama nitakipata nafasi basi nitaweza kurudisha. Tusikize pale ambaye alikuwa nayo Bwana Godbless Lema alipokuwa amefika pale mpakani.
Leo majira ya saa 5 alfajiri niliamka, nilikuwa nasafiri kwenda Kenya kwa sababu ya kuangalia afya yangu ya posti. Nilipofika mpakani, nilienda kwenye migration process kama kawaida, na sasa inabidi nianzie upande wa Tanzania. Nikawa nimevaa hati, nikatoa hati, wakaniangalia, wakaniambia niweke fingerprints, utaratibu ule wa kawaida wa migration. Afisa wa migration aliniambia kwamba kuna tatizo Mheshimiwa Lema, unafahamu kwamba uko blacklisted, hauruhusiwi kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Nilisema sina taarifa, lakini nafahamu kwamba angalau viongozi wetu wawili wamekwisha zuiwa wakiwa katika viwanja vya ndege Dar es Salaam. Sasa sijui tulipata taarifa kwamba hii ban ilikuwa imewekwa kwa almost viongozi wote. Akaniambia sasa huruhusiwi kusafiri kwa sababu upo kwenye, alitumia neno uko kwenye stop list ya watu wanaotakiwa kutoka nje ya nchi. Baadaye nilifahamu kwamba siwezi kujibishana naye pale.
Pole sana Bwana Godbless, na tumai kuwa bado nchini Tanzania tutajaribu kupata gangaganga ya hapa na pale, wakati ambapo tunangojea mambo yako yaweze kushughulikiwa yawe sawa, alafu vile vile pia upate nafasi ya kuweza kuzuru nchini Kenya ili ukapate kuendeleza matibabu yako na ukapate afueni ya haraka. Jambo hili basi, mpenzi msikilizaji, kidogo pia linazidi kuzua hisia tofauti, kwa sababu kila mmoja ana haki ya matibabu, kila mmoja ana haki ya afya, na hivyo basi hufai haswa kumzuia mtu wakati anapokimbilia ili aende akapate matibabu, ikilinganishwa kuwa yeye pia upande mwingine anatokea katika chama kile pinzani cha Chadema. Mambo kama haya ya kuzuia mtu yoyote kuingia ama kutoka huwa yanaegeshwa wakati mwingi kwa mtu wakati ambapo ameonekana yuko na hatari ambayo itakuwa kubwa ama itadhuru pakubwa kulingana na yeye kupata kutoka ama kuingia katika taifa moja na kwenda lingine ama kuingia na kutoka. Hivyo basi huwa anazuiwa ule usafiri wake ili akapate kumilikiwa katika kiasi fulani akiwa katika eneo fulani. Mambo haya basi yamekuwa ya kawaida pia hapo nchini Tanzania, kwa sababu tuliona wako wale ambao walipata kuzuiwa wakiwa katika uwanja wa ndege na kurudishwa katika nchi yao wakati walipokuwa wanazuru pale ili wakashiriki ama wakashuhudie wakati Bwana Tundu Lissu, kiongozi wa Chadema ambaye anatuhumiwa na kesi za uhaini, alipokuwa anafikishwa kotini, basi walipata kuzuiwa pale katika uwanja wa ndege na hivyo basi kuwapelekea kurudishwa nchini kwao. Na wengine wale ambao ni wakereketwa pia walipata, inasemekana kuwa walipata kutekwa na hivyo basi baadaye kupatikana kuwa wameachiliwa katika mipaka ya nchi ya Tanzania na nchi zao, akiwemo yule Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agather Atuhaire kutoka Uganda. Mpenzi msikilizaji, iwapo basi mambo haya yataendelea hivi, Tanzania itazidi ama itasalia kuwa katika rubaa za kimataifa. Itakuwa inaangaziwa kila wakati, kwa sababu tunajaribu pia kuangalia vile ambavyo inatangamana na nchi zake jirani Na vile vile pia vile inaleta mahusiano yake na nchi zote duniani. Mambo kama haya pia najaribu pia kuyaweka chini, tusiweze kuwatoa katika hali ambayo si sawa, kupelekea taifa la Tanzania kuanza kupoteza umaarufu na pia vile vile kupoteza mambo mengi haswa yakiwemo ya kibiashara na mambo ambayo nchi baina ya nchi huwa zinasaidiana. Tunazidi kudumisha uzalendo na vile vile pia kuweka upendo katika mipaka yetu na pia kuhakikisha kuwa wakati wowote tunazingatia sheria na kanuni zilizoko kwa yote yale ambayo yanatukumba ama tunahusikana nayo. Mpenzi msikilizaji, na kuomba basi kama hujajiandikisha ukafanye hivyo, na vile vile pia unaweza kugonga like ama ukaweka comment ili ya idhaa hii ikapate kuangaziwa mbali na hivyo basi kuipelekea kuwa maarufu dunia nzima. Mheshimiwa Lema pia akiwa pale mpakani alijaribu sana kuwarai na vile vile pia kuwasihi wale wahusika kama wangeliweza kumwambia makosa yake ni yapi ambaye anampelekea yeye basi kuzuiwa pale na kukosa kuhudhuria vikao vyake vya matibabu pale nchini Kenya. Nao pia hawakuwa na lolote la kumwambia ila kumwambia tu ni ilani waliopewa kuwa orodha ya majina ambayo wako nayo ya kuwa hao basi hawastahili ama hawapaswi kutoka ama kuingia nchini Tanzania. Hivyo basi jina lake pia lilipatikana pale, na akitaka kujua mengi zaidi basi atahudhuria huko katika ofisi kuu mjini Dodoma ili akapate kupashwa taarifa zaidi kuhusu kuzuiwa kwake kutoka kuelekea nchini Kenya ili akahudhurie matibabu. Tumsikize tena Bwana Lema akieleza zaidi na pale pia akiuliza maswali na kupata kujibiwa na afisa yule.
Tafadhali naomba nijue kwa nini nimezuiwa. Na nikamwambia sina shtaka lolote na kituo chochote cha polisi Tanzania wala mahakama, wala sina kesi yoyote mahakama yoyote, na wala sina zuio lolote la mambo haya. Sasa nataka kufahamu ni kwa nini nimezuiwa. Aliniambia sisi tunachoweza kuona ni kwamba tuko kwenye listi ya watu yani kwenye stop list. Sasa labda usubiri hapa, nimecommunicate kwa viongozi wangu wa juu, mamlaka za juu, tujue nini kitaendelea. Nilikaa pale karibu masaa matatu manne. Baadaye waliniambia kwamba instructions zimekuja, passport yangu itapelekwa Dodoma na mimi natakiwa kwenda Dodoma. Natakiwa kwenda Dodoma kwa ajili ya mahojiano zaidi, na huko ndiko watakoamua jambo langu kama naruhusiwa kwenda ama kwenda. Kauliza mahojiano ya kitu gani? Nikaambia hapo ameandika reason ni kitu gani? Wakasema hakuna reason yoyote Mheshimiwa Lema, uko huru, lakini passport yako tutaishikilia, unaweza ukaifuatilia Dodoma, na huko Dodoma utakutana na viongozi wenzetu, mnaweza mkajenga zaidi.
Hivyo basi mbunge huyo Bwana Lema alipata kusalimisha hati zake pale na kurudi akiwa hayuko nazo, ili aende akazipokee katika jiji kuu la Dodoma, na huko basi atapewa mambo zaidi kuhusu kwa nini jambo hili limtendekee na ni vipi ambavyo litachukuliwa kwenda mbele.